Alikuwa hayuko katika hali ya kawaida, lakini kwa bahati Mwenyezi Mungu akajalia mpaka asubuhi sauti ikawa haijaja.
Baada ya hali hiyo kukutokea, ulikuwa unazungumza vizuri, ulikuwa unakaa na wenzio mkazungumza kila kitu. Baada ya hali hiyo kukutokea, sasa hivi unapitia wakati mgumu wa kiasi gani?
Waswahili hawakukosea kusema kuwa kabla haujafa haujaumbika. Msemo huu umekuja kutokana na binti mmoja aliyekuwa akirejea kwao, ghafla kushuka kwenye daladala akaanza kupiga kelele bila kutambulikana kama anaumwa au la. Kumbe hiyo ndiyo ilikuwa sauti yake ya mwisho kusikika kutoka mdomoni mwake, na sasa ni zaidi ya miezi 5 hawezi kuzungumza chochote.
Alikuwa palitokea kicheko kikubwa sana, alifuatana na mdogo wake, lakini alipokuja mimi nilikuwa sipo. Sasa nilipofika hapa ndo ile kesi naikuta. Yule binti alikuwa anacheka sana, kicheko kikubwa sana.
Binti huyu mwenye umri wa miaka 18 anayejulikana kwa jina la Aiman Abdalla Isa, mkazi wa Mgeni Haji, ghafla amejikuta hawezi kusema chochote kwa kusadikiwa kuwa amefanyiwa ushirikina na mtu asiyejulikana, na badala yake anatumia simu tu kumjibu mtu anapouliza kitu au yeye mwenyewe anapohitaji kitu.
Kwa sasa hivi yani baada, kwa sababu matokeo yametoka, amefeli na amefeli kutokana na hali yake ambayo imemtokea. Na mwanzo nadhani ulikuwa unafanya vizuri tu kwenye masomo yako.
Kutokana na hali hiyo, binti huyu hakufanikiwa kufaulu mitihani yake ya kidato cha 4 ambaye amefanya mwaka 2019, hali ambayo inampa wakati mgumu sana, na mpaka sasa haelewi lini sauti yake inaweza ikarejea kama ilivyokuwa hapo awali. Nilizungumza na familia ya binti huyu. Cha kushangaza zaidi, kumbe sio peke yake anayefanyiwa vitendo vya kishirikina, bali hata jamaa zake wamefanyiwa kama hapa wanavyotueleza.
Ilitokea aliondoka hapa akaenda mjini kwa mamake kula sikukuu ya mfungo tatu, nafikiria kama hivyo. Sasa siku ile ambayo ya mwisho kumaliza sikukuu, siku ya Jumapili akarudi jioni. Kaondoka kule yuko mzima, anaongea kama kawaida. Kufika njiani aliposhuka gari, kumshuka kushuka gari mpaka kufika hapa Kiamboni, palitokea kicheko kikubwa sana, alifuatana na mdogo wake, lakini alipokuja mimi nilikuwa sipo. Sasa nilipofika hapa ndo ile kesi naikuta. Yule binti alikuwa anacheka sana, kicheko kikubwa sana. Sasa mimi nikajaribu kwenda pale alipo, nikamwita. Alikuwa akasema, lakini baada ya muda mfupi sauti ikapotea.
Labda alikuwa akisema maneno gani?
Maneno alikuwa alosema, mimi nilimuita tu jina kwa jina lake fulani, akaitikia. Namuuliza tatizo nini? Ambia hamna kitu, lakini baada ya muda mchache tu sauti ikabloki, ikawa haitoki. Tulizania kwa muda ule pale, kwa sababu alikuwa hayuko katika hali ya kawaida. Lakini kwa bahati Mwenyezi Mungu akajalia mpaka asubuhi sauti ikawa haijaja. Sasa jambo nilolifanya mimi, nikampigia simu mama yake mzazi, nikamwelezea ile tatizo kuna namna fulani fulani. Kwa bahati akaja. Kuja akaiona ile hali, akakaa siku ya kwanza, ya pili, akamchukua mwenyewe akaenda naye mjini. Lakini mahangaiko yote alokwenda hospitali wapi, bado hali haikurudi kama ya kawaida. Sisi kwa maoni yetu tunahisi pana mchezo mchafu ulichezwa,
Kwa nini?
kwa sababu kama nilivyosema, si yeye wa mwanzo Kuna mama yake mdogo vile vile alipofika darasa la 12 tu aliumwa, alikuwa anaanguka na garagara hata kwenye tope pale. Alafu kuna na mjomba wake vile vile alipofika darasa lile la 12 ilitokea hali ile kwamba mgonjwa kichwa, mara miguu hawezi kwenda, hafiki shule. Siku anapata nafuu siku moja, akaenda wiki kalala ndani mpaka mtihani ukaja. Kwa maana mtihani hakuweza kufanya vizuri kwa mazingira yaliyotokea hapa nyuma.
Baada kuingia kidato cha 4 pale, ulipofika mwezi wa pili tarehe 27 nakumbuka 2014 ndio nilipoacha shule hadi kufanya mtihani tarehe 3 Novemba 2014. Kipindi chochote nipo nyumbani, naumwa, siwezi kwenda popote, nipo tu. Hapo ndo nikazidi kuvurugika. Kile nilichokipata japo kidogo chote kikaondoka. Hatimaye amekuja matokeo, hamna kitu isipokuwa ni zero. Kiukweli nikapata unyonge mkubwa, lakini nikasema sijasoma kutokana na matatizo. Nikaamua ninunue mtihani tena, kutia nia tu nataka ninunue mtihani. Nikaumwa na kichwa kama miezi 4 hivi, sijui kula, sijui chochote kile. Nikasema mtihani basi. Nikakaa. Kuna mtu mmoja akanambia, wewe umefeli, lakini kachukue living yako certificate, nitakupeleka jeshi la kujenga uchumi, yani JKU. Akasema sawa, mimi mtoto wa kiume nitaenda. Nikaenda kama siku 2 tu hivi, hatimaye nikashindwa. Nikarudi naumwa. Nikakaa nyumbani, nafasi ndo nikaikosa, wenzangu wakasonga mbele. Isitoshe, hapo hapo kama awali alivyosema yule kakaangu, alinipeleka kufanya training kwenye masheli.
Anguka na angalia nini?
Aliponipeleka kwenye training ya sheli, nikaenda siku moja tu, hatimaye pia nikashindwa kwa maradhi. Nikakaa kitako.
Ameanza kusoma tangu shule ya msingi mpaka sekondari akiwa mzima. Kesi zilianza alipofika darasa la 12. Na kwa kuthibitisha kuwa alikuwa mzima kiafya, pale shuleni pia alikuwa ni mwanamichezo hodari sana. Alikuwa anacheza mpira wa mikono, riadha, alikuwa anakimbia mbio fupi na refu, mpaka kushiriki mpaka cross country na akamaliza katika nafasi nzuri sana. Alikuwa katika watu 10 bora alikuwemo. Lakini katikati ya mwaka wake wa 12 ndio mashaka alianza kuchagawa chagawa hapa na pale. Alikuwa kuchagawa shuleni, mara ameanguka darasani, anaokotwa, anawekwa na relax, anarudi katika hali ya kawaida, mpaka wakati akata kuhudhuria shule ikawa tena shida, maana alikuwa anamtokezea kwa mara kwa mara zaidi kuliko mwanzo. Kwa hiyo ikawa anakuwa nyumbani zaidi na kuhangaikiwa hapa na pale. Unajua haya masuala ni masuala ambayo yamejificha. Sasa nakuwa hatuna ile kauli ya moja kwa moja kusema ndo hivi, maana mambo ambayo yako ni asiri zaidi, lakini ndio yanatokezea na tunayaona.
Licha ya familia hii kutueleza yote, lakini pia walitumia fursa hii kutoa wito kwa jamii.
Kama yupo mtu anafanya mambo kama haya, kwanza amuogope Mola wake. Duniani hatokaa milele, ataondoka. Akishalifumba jicho tu ataona kila alilolifanya. Sasa kwa wito wangu naona watu wenye tabia kama hizi waziache, maana hazina faida yoyote isipokuwa kujiongezea mzigo tu kwa Mwenyezi Mungu.
Kana kumharibia kwake hata baadaye yakageuka indirect akakupata na wewe mwenyewe, kwa sababu inawezekana katika maendeleo yake angefanikiwa kitu basi pengine kufaa na wewe, hujui atakuwa nani baadaye mtu. Kwa hiyo ndio maana unambania mwenzio, lakini at the same time inawezekana kwa na mwenyewe pia anajitia hasara. Kwa hiyo ni mambo ambayo hayafai kabisa katika jamii, kuna masuala kama ya kishirikina na itikadi.
Gani? Hali hiyo iliyokutokea ndio imesababisha wewe hadi kufeli matokeo. Pole.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, nini maoni yako juu ya mkasa huu? Tuandikie chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, Hakika hii ni fahari yetu.